Guys, welcome back to another sad day. We are here at the airport again, now saying bye to another person who has made us happy and has been there for us, my aunt, Aunt Mso. Thank you so much. She has been with us all through, ever since everything that happened. And this very same airport is the airport I've been saying bye to people.
Guys, Danny thinks that we are the one who No, I didn't.
And it's sad, but everyone has to go back to their lives, and so do I.
It was her. Me, I didn't think we are dropping off auntie.
But yeah, we are sad, but we are here. We'll support each other.
But would you wanna go?
We'll keep on calling, keep on keeping in contact.
Yeah. Yeah. So that's a video for another day.
I mean, everyone that I've said bye to in this very same airport, I still call them.
Guys, watch out for that video and maybe I'll surprise you for your birthday.
I still spend time with them on the phone, telling them, checking up on them. They also check up on me. So I believe that's the same thing I'm gonna do with Auntie Mso. Thank you so much for being here with us. Tumekupenda. We love you. And it's time to now say goodbye.
Be so empty without you, but
Salimie home, salimie.
Well, I'll see you guys. See you later.
Bye guys, I love you. I'm hoping to see you soon. Very soon, right?
Yes, yes, soon we'll be there.
All right. What did you say? This Sunday? Good boy too. You have to take your time and don't give them hard time.
And be a good boy, right?
Okay? But I'll see you soon. See you.
We after akina Sky kutoka airport kuzindikisha Msoo, baba yao aliamua kuwapeleka out. Hey guys, hawa watoto wa Betty, Sky na Dani wako na roho safi. Wako na roho safi. Juzi tuliwaona wakizindikisha yule Siro wa UK. Na tuliona venye walikuwa wanafurahia hata wakiwa airport. Hata kama wanaona tu wanaenda, unaona tu wako na ile upendo ndani yao. Sasa tena wamemsindikisha rafiki mwingine wa mama yao, anaitwa, rafiki ya mama yao anaitwa Msoo. Na huyo Msoo kweli ni rafiki wa dhati. Msoo ni rafiki wa dhati. After burial ya Betty, aliamua kukaa na hao watoto, kukalisha hao watoto, hakutaka kujua venye watu wataongea, venye watu watasema. Juu nao watu ni wa maneno mingi. Aliamua kukaa na hao watoto kuwa comfort na kuwapatia nguvu. Na amekaa na wao kwa wakati huo wote. Sasa amerudi home. Na tumeona wakimzindikisha hadi vile wamemshukuru. Tumeona venye walikuwa wamefurahi, venye amekaa na wao, amewakalisha hiyo kipindi. So kuna marafiki wengine ni marafiki wa dhati. Na unajua akufaaye kwa dhiki, huyo ndio rafiki. Tumeona Betty alikuwa pia na marafiki wenye walikuwa wanampenda kwa roho yake. Tukianzia na Shiro wa GP, tukuje na Shiro wa UK, tukuje sasa na huu Msoo tumeona. Hebu wewe ujiulize marafiki wako wa dhati ni akina nani? Wenye mnakula na wao, mnakunywa na wao, na kumbe wengine wanakuonea wivu. Lakini sasa tumeona hawa Betty, hata watoto wake wanafurahia wakiwa karibu na wao. Wanasikia tu hata wakiwa karibu na wao wako na amani. Wanasikia hata wakiwa karibu na wao wako na amani. Hata wakipanda ndege waende, hao watoto wanasikia hata kulia. Juu wanajua ule upendo ulikuwa katikati ya mama yao na hao marafiki. Wanajua ule upendo ulikuwa katikati yao na hao marafiki. So tuache kuongea mingi kwa mitandao ati huu Msoo alikuwa anafanya nini hiyo wakati wote, ni nini alikuwa anafanya kwa hiyo nini, kwa hiyo familia, tangu Betty azikwe anafanya nini kwa wenyewe na bibi hayuko. Hapana, hizo vitu tuachane nazo na tujue alikuwa rafiki wa Betty wa kufa na kupona.
Tuache hizo maneno mingi na kujiuliza maswali mingi juu haitatusaidia. Hata tukiongea tuongee nini, hakuna kitu tunajisaidia na hakuna kitu tunajiongezea. Hiyo tunaendelea kuhurt hao watoto. Juu wao ndio wanajua uhusiano wao na hawa marafiki wa mama yao. Sisi hatuko hapo tukute vile walikuwa wamependana ati tuanze kuwatenganisha. Hapana. Hapana. Hata mmeona after wametoka huko kuzindikisha Msoo airport, si mmewaona na baba yao wakikula sijui ni supper ama walikuwa wanakula lunch, si mmewaona na baba yao? That means uhusiano wa hiyo familia bado uko pamoja. Uhusiano wa hiyo familia bado uko pamoja. So si wakati wetu wa kuingililia, tuachane na hiyo familia ijipeleke, tuachane na hiyo familia ijipange. Na mimi najua wasipoingililiwa watajipanga na watasikizana na watoto watasaidika katikati ya baba zao wawili ambao ni Tash na Kanyari. Juu sasa Betty aliwaacha kwa baba wawili. So sisi hatuko hapo. Sisi tushughulike na yetu. Kila mtu akondeshwe na ya kwake, kila mtu anoneshwe na ya kwake.